Lakini pointi nyingine ndio sahau iliyo kubwa, na kwa wale watu ambao hawakumaini Pi na hawaijui Pi kabisa na wameshaiona, wamepata habari zake, wameijua hivi karibuni. Kuna watu ndio kuna kucha kwao, wanaona mabango mjini wanaanza kuulizia. Watu kama hao sasa, kipindi hiki hana tena muda wa kumaini Pi kwa sababu tuna maini Pi 2.1 tu mwezi mzima. Sasa hawezi kunufaika akiingia leo mtu ambaye hakuijua Pi mwaka jana mwaka juzi, akiingia leo mpaka aje anufaike atachukua muda mrefu, hajasubiri KYC, hajasubiri. Atafanya hiyo KYC ya Bansa, ata activate account nani wallet yake, na atakuwa na wallet, ataweza kupiga biashara kama pioneer wa kawaida. Kwa hiyo hii pointi hii imeashiria indicator kubwa inayotuonyesha safari yetu imeiva. Hiki ndio kitu kikubwa nilichokuwa nakisubiri siku zote ambacho kingeniambia sasa safari imeiva. Hiki kitaambatana na switcher, ambayo hiyo switcher iliwahi kuwekwa hapa nyuma, ilikuwa inakuja na kuondoka, inakuja na kuondoka, ambapo haikukaa, ikaja kuondoka kabisa, haijarudi. Maana hata Bansa kumbukeni ilikuwa inakuja inaondoka, inakuja inaondoka, alafu imekuja rasmi na dashboard tumewekewa tangazo. Kama nyie ni wafuatiliaji, switch iliwahi kuja, ilikuwa inachungulia inaondoka, inachungulia pale kwenye Pi browser inaondoka. Kuna hata watu wanao picha zake mpaka leo. Sasa hii Bansa hii ni indicator, lakini indicator itakayomaliza kuthibitisha kweli tumefika ni switcher. Switcher itakuja ikiwa imebeba, inaweza ikaja, mimi sijui kuna nini humo, ninaongea maono yangu ninayoona. Na hata Bansa kabla ijaja niliongea tena maono yangu kwamba kutakuwepo na option ya watu kupata wallet hata kama sio mapayoni. Niliongeaga hicho kitu, kama watu mnanifuatilia, niliongeaga watu wanaonifuatilia hata hiyo audio wanao, nikasema, nikamwambia kabisa. Wengine walikuwa wananipigia simu wananiambia nitafanyaje sasa, mimi nitapataje Pi akati wallet yangu haijapokea na hairuhusiwi kupokea Jack. Nikamwambia msiwe na wasiwasi, tulieni, itakuja wallet watakayoitumia wale ambao hawakumaini Pi, na nyinyi mtaipata. Na kweli imekuja njia ambayo ni Bansa. Sasa switcher na yenyewe nina maono hapa nayoona. Hiyo switcher kama sio switcher basi kuna kitu kitakuja kwenye wallet ambacho kitabeba currency zote na fedha zote za mataifa yote duniani. Narudia, lazima itakuja application, ama ni hiyo switcher au ni huku huku ndani ya wallet ya Pi, ambayo hiyo application itabeba fedha zote zote na currency zote kubwa zinazojulikana duniani. Lengo ni nini? Ukitaka BTC kwa Pi usihangaike kwenda kuinunua kule kwenye browser, kwenye exchange, unaichukua hapo hapo kwenye wallet yako, unaiholdi hapo hapo kwenye Pi browser yako. Kitu kama hicho kinaweza kikatokea. Ukitaka BNB, mimi nataka BNB, naona BNB miaka minne mitano ijayo itapanda ifike dola 2000. Mimi nataka BNB, siendi kuinunua Trust Wallet, nitainunua humo humo ndani kwenye Pi browser. Nikitaka XRP, ninaona miaka kadhaa ijayo itafika dola 10. Sasa hivi iko dola nadhani ni 0 point kadhaa bila kukosea, au dola ngapi? Nikitaka nitaipata huko huko kwenye browser ya Pi. Kwa hiyo lazima baada ya hiki kinachoruhusu na watu ambao hawakumaini Pi kupata Pi, kipindi hiki cha muda mfupi ambacho tumepewa kununua kwenye exchange ziishe. Zikiisha, mainnet ikipita, watu ambao hawakupata Pi Kwa kumaini na kwa kununua kwa hichi kipindi, labda wawe matajiri wakubwa wafunge nodes wa mine, la sivyo basi watoe bidhaa zao, sisi tuwape Pi. Baada ya hii miezi kadhaa ya kununua kwenye exchange. Kwa hiyo ndugu zangu, wapo wale ndugu tuliowashirikisha kuhusu Pi wakakataa. Rudia tena leo, mwambie option ya kuipata hata kama hukumaini ipo, kupata hata 10,000, lakini uwe na fedha yako. Mimi nimefikiria kuambia ndugu zangu, atafute laki anunue hata za laki. Nimepiga hesabu leo kwa bei iliyopo leo, ukiwa na laki unapata Pi 55 bila kukosea. Hey, kitu kama hicho. Ukiwa na laki moja tu unapata Pi 55 bila kukosea. Nimepiga hesabu. Kwa mwambie anunue Pi hata za laki moja, Pi 55 zikae sehemu, baadaye atazitumia, asije akakulaumu. Hukumwambia kipindi cha kumaini, hujamwambia kipindi cha kununua. Ndugu zangu, kwa hiyo ninachosisitiza, msikate tamaa, safari yetu ipo mbioni kutimia. Utakapoona switch au application nyingine inayounganisha fedha zote duniani na koini zote, kama ilivyo kwenye exchange, ukiingia Binance koini zote zipo. Sasa hii ya Pi haitaleta tu coin, italeta na fedha, kwa sababu Pi na yenyewe ni fedha. Kwa hiyo lazima itafika mahali uingie kwenye wallet wako upate K shilingi, T shilingi. Kama ukiingia kwenye browser yako kuchimba chimba kule, unapata mitandao yote ya simu, mataifa yote, Tanzania na mitandao yake mikuu yote, Kenya na mitandao yake mikuu yote, Uganda na mitandao yake mikuu yote ipo. Sasa ndivyo itakavyokuwa. Utakuja kuingia kwenye browser yako upate application ambayo inaweka fedha zote duniani na lazima itaambatana na convert, ili usiteseke kuenda kudownload ma convert huko Play Store. Kwa hiyo msifikiri kwamba tutatumia ile convert ya Play Store. Lazima kutakuwepo na convert kwenye Pi browser ambayo inakuwa inakuelekeza kwa GCV Pi ni shilingi ngapi leo, kwa GCV Pi ni shilingi ngapi jana, kwa sababu dola inapanda na kushuka. Kwa hiyo hata kwa GCV Pi kwa shilingi lazima itakuwa jinsi dola ilivyo sasa hivi. Kuna wakati dola moja Kimarekani ukileta Tanzania ni 2300, 2500, 2400, 2700 hivyo. Sasa dola jinsi inavyopanda na kushuka kwa GCV Pi na yenyewe dola 314,159 kwa dola haipandi na kushuka, ila kwa shilingi kwetu kuna wakati Pi itakuwa kwa shilingi za Kitanzania ni milioni 900. Dola ikipanda ikifika 3,000 na kitu, 3,100, 3,200, kwa GCV Pi itakuwa inaweza ikawa milioni 900. Sasa hivi kwa GCV Pi ni milioni 800, lakini 2023 kwa GCV Pi ilikuwa milioni 700 za Kitanzania. Leo ni milioni 800, manake dola imefika 2500 mpaka 3000 sasa hivi. Ukitaka ukinunua dola kwa wanaonunua nunua, ukinunua 2800, ukiuza wewe ni 2500. Maana yake baadaye kutakuwa na convert kule kwenye browser. Kwa hiyo tusubirie na tutarajie makubwa. Nimeyaongea hayo kabla hatujayafikia kama unabii, na unabii una mawili, ama utimie au usitimie. Kwa hiyo ni maneno ya kuwatia nguvu na kuendelea kuwaamsha mliokuwa mnataka kukufa, msikufe tena. Muamke, mkaze mkanda na buti. Leo nimeona ndugu yangu ambaye alikuwa amezimia muda mrefu, leo ameamka na nitafuta, ananiomba nimrudishe. Amerudi mwenyewe. Mungu ambariki, aendelee kumaini na nyie wengine mrudi.